Ni mkurugenzi wa kampuni ya Mati Super Brands Limited, Bilionea David Mulokozi akishuka na familia yake kwenye ndege aina ya helikopta aliyonunua kwa ajili ya kurahisisha shughuli mbalimbali katika kampuni hiyo ambayo inajihusisha na kuzalisha vinywaji changamshi na kusambaza kwenye baadhi ya nchi barani Afrika. Bilionea Mulokozi akizungumza na waandishi wa habari mara baada ya kushuka katika uwanja wa Tanzanite Kwaraa uliopo wilayani Babati mkoani Manyara, amesema hatua ya kununua usafiri huo wa anga unalenga kurahisisha na kuwezesha kampuni hiyo kufikia wateja wao kwa haraka zaidi.
Sisi tunasema Mati ni pana. Upana wa Mati unazidi kujidhihirisha siku hadi siku. Mati ni kampuni ambayo imekuwa ikikua siku hadi siku na ikionyesha vitu vya tofauti. Hakuna mtu alitegemea ndani ya mkoa wa Manyara kwamba kunaweza kuwa kuna helikopta ambayo ni iko Manyara hapa. Kwa hiyo ni mambo mengi ambayo yanaanza. Na Manyara, unajua wafanyabiashara wengi wa Manyara wanapenda kujifunza. Wakipata exposure wanafanya. Watu wengi wana uwezo wa kununua vitu vya namna hiyo. Kwa hiyo nafungua njia sasa kwa wale wenye uwezo, nao wanakaribishwa. Kila mtu anaruhusiwa kumiliki chombo, kinawezekana tu.
Imekupa ugumu kiasi gani kumiliki chombo cha usafiri cha anga?
Kila mtu ana mipango yake. Unajua, yani kila mtu ana mipango yake. Wewe unategemea kule unakotaka kwenda. Unataka kwenda wapi? Ukipania kuwa na baiskeli, na maana utasave pesa zako kidogo kidogo, mwisho wa siku utanunua baiskeli. Siku unapanga kujenga nyumba, utaanza kuweka mawe kidogo kidogo mpaka siku unamaliza kujenga nyumba. Kwa hiyo ni plani ya mtu kwa muda mrefu. Unajiweka kidogo kidogo, mwisho unasogea. Lakini sisi tunatamani sasa tukiamua kutembelea wateja wetu ndani ya siku moja unakwenda hata mikoa 5, 6, 7 mpaka 10. Unakwenda hapo unazungumza na wateja wawili watatu, unakwenda hapo unazungumza na wateja wawili watatu. Matokeo yake ndo hayo, biashara zinaendelea kutanuka na biashara zinaendelea kuwa kubwa.
Aidha, Bilionea Mulokozi amesema licha ya kwamba serikali ina mpango wa kujenga kiwanja cha ndege katika mkoa wa Manyara, ikiwezekana apewe kibali cha kujenga kiwanja hicho kwa haraka zaidi ili wananchi wanufaike kulingana na uhitaji uliopo kwa sasa.
Serikali ina mipango, mimi uzuri niko kwenye hizo kamati baadhi za uwekezaji. Serikali ina mipango sasa ya kuweka airport na ione kabisa kwamba kuna uhitaji. Watu wa Manyara tumekuwa tukihangaika kutoka hapa kwenda Dodoma, kwenda Arusha na mpaka Kia. Ukiangalia gharama ya safari inakuwa kubwa sana kutoka hapa gari kukupeleka mpaka Kia. Ina maana hiyo nani mafuta ya gari ya kukutoa hapa mpaka Kilimanjaro, kungekuwa na airport ndo nauli hiyo ya kukufikisha Dar es Salaam. Kwa hiyo serikali ituangalie, itufikirie, kutusaidia wana Manyara. Yes. Na hata sio lazima ndege itoke hapa kwenda mbali. Ndege inaweza kutoka hapa kwenda Dodoma, afu kafika Dodoma ukaingia kwenye SGR ukaondoka zako ukaenda Dar es Salaam au ukaenda sehemu zingine ambako SGR inapita. Lakini kuturahisishia.
Na pengine unafikiria kuwekeza kwenye viwanja vya ndege?
Kama ningepata hiyo fursa nilikuwa natamani sana. Kama ningepata hiyo fursa hata kesho akiniambia nijenge hapo nitaanza kujenga. Lakini hiyo fursa sijapata. Lakini hiyo natamani sana na nilishaomba mara nyingi kwamba ikiwezekana aniruhusu mimi nitengeneze ndege zianze kutoa wanilipe pesa. Hiyo ni biashara tu kama biashara zingine. Ndio.
Hata hivyo, Mulokozi akihojiwa na mwandishi kuhusu namna alivyopata kibali cha umiliki wa ndege binafsi, amesema kila jambo lina mchakato wake na kinachotakiwa ni kufuata taratibu na sheria za nchi ili kuweza kulifanikisha.
Bongo Flava ambaye ni msanii mkubwa labda East Africa, Diamond aliwahi kuwa na alidai kwamba atanunua helikopta, lakini alieleza kwamba kuna ugumu sana kwa nchini kupata leseni za umiliki. Labda kwako unaweza ukatoa ushauri gani au imekuwaje, uwepesi umekuwaje kwa upande wako?
Kila kitu ni process. Ndio maana nasema kila kitu ni process. Hakuna jambo gumu kama kitu umeamua kukifanya. Kwenye maisha, yani chochote, kila chochote ambacho unaona kigumu kitakuwa kigumu, lakini kila kitu kina process zake, unafuata zile procedure basi. Vibali mbona vipo tu. Hata kuendesha leseni ya gari kuna process yake. Lazima ujifunze kuendesha, uende driving school, hivyo vitu vyote lazima uvimalize then upewe leseni. Kwa hiyo kila mtu ni polepole polepole, mwisho wa siku mambo yanakuwa mazuri tu. Kwa hiyo siwezi kusema.
Ilikugharimu muda gani kununua hii helikopta?
Siwezi kusema.
Kadhalika, baada ya mapokezi ya Bilionea Mulokozi katika uwanja huo, umeshuhudiwa msafara wa magari yake ya kifahari yakipita katika viunga vya mji wa Babati ukielekea katika jumba lake la kifahari ambalo hivi karibuni lilizua gumzo mtandaoni. Bilionea Mulokozi anaingia kwenye rekodi ya kuwa miongoni mwa matajiri wanaomiliki ndege binafsi nchini Tanzania na Afrika kwa ujumla. Hii ni Gadi TV, jina langu ni Aisa Msuya.